Umekuwa ukimlaumu Mungu kwa muda mrefu sana. Umemlalamikia Mungu kwa muda mrefu na kuona kwa nini Mungu amekuacha. Pamoja na moyo wa kumpenda, lakini hujawahi kuona lolote Mungu analofanya.
Yesu,
Mungu anajua, Mungu anajua.
ni kweli.
Haya ni majira ya wewe kujibiwa. Ni majira ya kujibiwa. Baba, ulitukuza jina lako, ajue ya kwamba wewe unamjua na ya kwamba unasikia kilio chake katika jina la Yesu Kristo. Alafu ndani yako kuna roho ya utumishi. Unakuwaje na roho ya kuchoka namna hii? Unaishi maisha ya upweke ya muda mrefu. Ninachosema ni kweli, si kweli?
Kweli Baba, ni kweli, ni kweli Baba, nimekaa peke yangu, ni kweli, mpaka naonekana natengwa baba yangu, ni kweli.
Umekuwa mpweke wa muda mrefu sana. Muda mrefu. Yes, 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 yes. Mungu anaanza jambo jipya leo.
Amina,
Mungu anakuletea mtu sahihi atakaye kufanya uone fahari ya kumtumikia.
amina Baba, amen, amina.
Naona kitu cha utumishi ndani yako.
Asante Baba,
Una moyo wa kumpenda Mungu sana, lakini mambo uliyoyapitia na unayoyapitia yanakuchosha kiasi cha kutokuwa na nguvu ya kuamini katika kitu kilichomo ndani yako.
ni kweli Baba yangu.
Mungu anajua maisha yako.
Amina,
Mungu atakupa mtu sahihi. Safari yako ni ndefu mno, imejaa miba mingi, maumivu mengi, kutengwa kwingi, kukataliwa kwingi, kupoteza mwelekeo, yani kufukuzwa labda, kukataliwa na watu, yani vitu vya ajabu ajabu umepitia.
ni kweli Baba. Ni kweli sana baba yangu.
Mungu anakwenda kukufanyia jambo la kukufurahisha.
Amen.
Amen.